Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana, inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Aliyekuwa msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Haji Manara ndio ambaye amekamata headline kwa kuposti mkeka wa Africa Fact Zone akisema Dar es Salaam Young Africans ni moja kati ya vilabu ambavyo vina mashabiki wengi sana barani Afrika au vinafuatiliwa sana, ikiwa nafasi ya pili barani Afrika. Sasa kabla ya kwenda kusoma mkeka wake huo ambao ameuposti, fanya kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi kwa wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Haji Manara bwana ameposti mkeka wa Africa Fact Zone ambao wanatoa fakti mbalimbali kwenye soka la Afrika, vilabu 11 ambavyo vina mashabiki wengi, na nitaanza kusoma kuanzia nafasi ya 11 mpaka ya kwanza, yani top 11, kabla ya kwenda kusoma caption yake. Hii ni Africa's Most Popular Football Clubs. Nafasi ya 11 Enyimba ambayo ina wafuasi milioni 5 au mashabiki milioni 5. Nafasi ya 10 inaitwa Heart of Oak, yenyewe ina mashabiki milioni 8, yani 8 million fans. Lakini pia ya 9 ni Orlando Pirates kutokea Afrika Kusini, yenyewe ina mashabiki milioni 9. Raja Casablanca ya pale Morocco ina mashabiki milioni 10. Inafuata Simba nafasi ya 7 Sports Club kutoka Tanzania ina mashabiki milioni 10 ikiwa sawa na Raja Casablanca ya pale Morocco. Lakini Asante Kotoko kutoka pale Ghana bwana, wao wana mashabiki milioni 10. Ya tano ni ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast na mashabiki milioni 15. Ya nne ni Kaizer Chiefs kutoka Afrika Kusini ina mashabiki milioni 16. Ya tatu ni Zamalek kutoka pale Egypt au Misri ina mashabiki milioni 30. Namba 2 kutoka Dar es Salaam hapa Tanzania ni Young Africans Sports Club yenyewe na mashabiki milioni 35. Namba 1 ni Al Ahly kutoka pale Misri Egypt ina mashabiki milioni 70. Hivyo ndio vilabu ambavyo 11 vyenye mashabiki wengi, tukiona klabu ya kwake Haji Manara Young Africans Sports Club yenyewe ikiwa nafasi ya pili. Sasa Haji Manara akaja kujinasibu hapa na caption moja, mkeka hatari, mkeka wa moto, akisema yes, kati ya Watanzania takriban milioni 60 kwa mujibu wa sensa ya hivi karibuni, Dar es Salaam Young Africans inao mashabiki zaidi ya milioni 35 ambao ni karibu asilimia 60 ya Watanzania wote. Maana yake katika kila raia 10 wa kibongo, 6 kati yao ni wanazi wa Yanga. Kwa statistics hizi, Yanga inashika nafasi ya pili Afrika kwa kuwa klabu yenye mashabiki wengi zaidi, tukitanguliwa na Al Ahly pekee. Haji Manara bwana akiendelea kutamba akisema kwamba makolo na wachambuzi wenu msinitolee povu mimi, kawajibuni hao wakubwa walioandika baada ya tafiti. By the way, hebu wewe mwenyewe unayosoma hii post fanya utafiti wako mdogo tu kati ya watu wako wa karibu, Yanga na Madunduka nani wanaongoza? Imagine hao ni watu tu, tukihesabu na majini yetu tutafika bilioni 1, akiwa anacheka baada ya utani wa hivi karibuni tetesi ya klabu ya Yanga na Fiston Kalala Mayele, au story kati ya klabu ya Yanga na Fiston Kalala Mayele, baadhi ya maneno fulani ndio ikazusha msemo huu. People's Club number 2 Africa, ukinuna na leta bakuli la uji, akawa anacheka Haji Manara. Ndio kitu ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Haji Manara bwana ametamba, ametaja vilabu 11, ameposti mkeka wa hao Africa Fact Zone ambao ametoa mkeka wa klabu 11 ambazo zina mashabiki wengi, Dar es Salaam Young Africans ikiwa nafasi ya pili ikitanguliwa na Al Ahly ambayo ina mashabiki 70,000, lakini Yanga ikiwa na mashabiki 35,000. Maoni yako ni yapi kuhusu takwimu hii na mkeka huu ambao wa African Fact Zone ambao ameuposti Haji Manara? Niandikie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV.
Na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024, na nafasi kwa wahamiaji zipo. Shule inapatikana Kibaha mkoa wa Pwani. Interview tayari zimeanza kufanyika tangu mwaka jana na bado zinaendelea hivi sasa shuleni kila siku kuanzia saa 3 asubuhi pale pale shuleni Kibaha, kasoro siku ya Jumapili. Tuna fomu zinapatikana Dar es Salaam pia pale Ilala Msimbazi Center kwa gharama shilingi 20,000 na interview ni shilingi 20,000 za Kitanzania. Shule ina mazingira mazuri kabisa, mandhari ya kisasa, mandhari nzuri, utulivu, lakini walimu wenye weledi katika ufundishaji na kumwezesha mwanafunzi kufaulu masomo yake ya science, biashara na sanaa kwa 100%. Kwani shule bora hii ya Sullivan Provost Boys Secondary School ya wavulana, kila mwaka matokeo ya mtihani wa mwisho wa taifa kidato cha 4, wanafunzi wote wanapata matokeo mazuri ambayo yanayowezesha kujiunga na kidato cha 5. Shule ina vyumba vya madarasa ya kisasa, maabara ya kisasa kwa ajili ya wanafunzi kujifunzia masomo ya science, lakini mbali na hapo maktaba ambayo imesheheni vitabu vya aina vyote. Masomo ya ziada Sullivan Provost Boys Secondary School ndio nyumbani kwake. Somo la kilimo biashara, kuna mashamba pale ambapo wanafunzi wanalima lakini wanajifunza somo la kilimo biashara, na kitu kizuri vyakula vya shuleni wanalima wao wenyewe. Mbali na hapo pia kuna michezo mbalimbali kama somo la karate, lugha ya Kichina anafundisha, mpira wa miguu, mpira wa kikapu, viwanja vikiwepo vyote, lakini pia somo la muziki, vifaa vyote vya muziki vikiwepo pale Sullivan Provost Boys Secondary School. Tembelea kwenye peji yao ya Instagram ujionea hayo yote kupitia @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Chagua shule bora kwa ajili ya taaluma bora. Wahi leo, nafasi ni chache. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School, for quality education.